Kashakalia chuma. Na kwa mwendelezo huo ukiweka kwenye wale watu ambao ni wana makadirio ya kifutiboli sasa, mfate Mbwaduke nani, imebaki mechi moja dhidi ya Yanga ambaye ndio mtu kacheza na Simba, Simba kafungwa mara 6 mfululizo, mechi ya 7 kapata sare. Si umenielewa? Sasa ukiweka kwenye midhania hiyo, hata huo mchezo dhidi ya Yanga wa mwisho, uhakika wa Simba kupata matokeo ni ngumu. Maana yake enda kufungwa tena. Kwa kwenye pointi 12 kapata pointi 2. Sasa huyu mtu anawezaje kuwa bingwa duniani?
Sasa kama wewe, sasa kama wewe ungekuwa labda ndo umepewa nafasi, ungemtoa nani, ungebakisha kwenye kikosi cha Simba?
Duniani.
Kwa sababu si bado hujanitajia.
Simba ungemtoa Mangungu, ungemtafuta nani, sijui nani.
Sasa Mangungu anamshikaje Godi pale?
Sasa ndo mwenyekiti.
Ah, yule mwenyekiti wa mashabiki.
Sasa ndo kashindwa kusimamia timu. Basi wamtimue tajiri.
Ah, mimi nasema wachezaji.
Wamtimue Mo. Sababu ndo analeta wale watu kamkumbe kamkumbe, wewe uone Simba wanamtafaruku. Kwa mfano, tajiri juzi kawachukulia Simba oya oya. Kamchukua Mpanzu kaenda kumweka mbele ya kamera, mwanangu nakusainisha, mchezaji achezi. Yaani wewe umempa mkataba.
Anaumwa, ripoti nasema anaumwa. Ameendelea sana anaumwa.
Kwa ugonjwa gani uliopo nchini? Wa kushikwa bega au nini anaumwa?
Mbona Pacome alikuwa anaumwa? Alikuwa bench vipi?
Sasa Pacome aliumia uwanjani.
Kwanza wanasema mkataba wake ndo kwanza bado hata haujaanza kutumika.
Na ule ambao kabla hujaanza kutumika siku na mwingine ambao anaendelea. Uko wapi na? Mbona utumikie?
Ndio unaendelea, labda tusubirishie.
Sio muingizie mzigo wake. Unajua hivi vitu vya kamkumbe kamkumbe mnavyovificha ficha hivi ndio baadaye mnawafanya wale watu kina Skoba, sio kina Kaisile, ndio wanakufa wakiwa baa. Hiyo nakupa na watakufa. Mtu kama Skoba anakaribia kukata roho.
Ah, scope.
Yule atakata roho. Kwa sababu atakaa baa mpaka asubuhi, maskini ya Mungu, kijana wa watu.
Bodi ya Simba.
Timu ya mpira, kwa sababu timu inatakiwa iwepo.
Ah, mpango tuna
Mchezaji akiwa mzima awepo uwanjani. Yaani siku na muda ujue tunamtumia mchezaji ujue mpaka tunamuonea huruma. Wananchi hao. Tunamtumia mchezaji tunamuonea huruma. Pacome alivyorudi wewe unaona ulikuwa muda tayari ule.
bado.
Alivyocheza juzi na Prison ndio Pacome alivyowahi mechi zile mbili za mwanzo. Wewe uone kama Pacome zile mechi aliwaishwa.
Aliwaishwa.
Na kuuliza ilikuwaje Depo akatwanga na Azam au Ibrahim Bacca alivyocheza na Azam? Wewe unajua alikuwa na majeraha kiasi gani? Mtu kalazimisha kwenda kucheza. Yaani Kibisawala
Mpanzu.
kaumia wapi? Mbona anatwanga huku kwenye kitaa?
Ah, kitaa kumbe anapiga.
Ah, la kupasha na wana.
Hivi so yuko hapa.
Hajua sasa Soa yuko wapi mpaka leo.
So. Tunasubiri nani? Ile nini wanasema taarifa kamili.
Kwa timu yake siku hizi ndio imekuwa Mbagala za Kio.
So anacheza Mbagala.
Sinamuona mimi mtaani anakaa anacheza.
Anacheza yeye, anacheza ndondo.
Aya.
Acha kweli baba.
Ah, wewe hivi wewe uzunguki umje?
Ah, mimi sina hizo.
Tembea babu, Mavala tembea.
So anacheza nani ndondo?
Jonathan Sowah na ubonda mtaani huko fresh tu. Na timu inapata tabu, steka hakuna pale.
Subiri taarifa.
Timu inakufa.
Kwa hiyo so alitakuwa awepo.
Kama huwezi kuwafunga wapinzani wako, wewe ubingwa kuupata nadra. Utalaumu marefa. Simba nalia na refa. Simba lieni. Wafu unaenda kulia na refa, unalia na refa. Arajiga Ahmed. We nchi imewahi kupata refa kama Arajiga?
Kwa hiyo Arajiga best.
Na kuuliza wewe, nchi hii imewahi kupata refa kama Arajiga?
Arajiga
Hii nchi si FIFA series tumetoka kupumzika, ndio mechi za kwanza zinarudi za ligi, si ndio? Katoka kuchezesha mechi za CAF na FIFA.
sasa analalamikia sasa jana kuna matuta
Sina kwambia hakuna penati bana, hakuna penati bana. Mtu yule wa kwanza kapewa shoda bega. Kwanza kala kidali kwanza.
ile ya pili ya
Hasa libasi anakula miguu ya kuku Mwananyamala, chakula chake ovyo. Mtu lishe mbovu.
na ile
Sina kwambia.
kwa shida lishe
Chakula wachezaji wa Simba si wanalishwa nini? Mimi maskini ya Mungu. Lakini mtu anayewapa chakula wachezaji wa Simba,
badilika.
yani watakiwa wamtafute mtu wa haraka iwezekana.
Wapate mtu mwingine.
Wale wachezaji hawana lishe, wamechoka, wako nyanga nyanga. Yani mchezaji wa Simba ukikutana naye Bambi lazima apelekwe Mloganzila. Chama laini pale katikati.
Mwanzoni wamejikaza, yeye amalize dakika 90. Kumbe ilikuwa kujitutumua kuonyesha Yanga. Wao wanapenda kujitutumua. Hapo wao wanapenda kweli kujitutumua. Kuna mmoja naye jana akajitutumua, karuka na Saaduni. Katua kama ndege ya Marekani imetunguliwa na Irani. Kujitutumua kote, mnajitutumua sana. Chezeni kwenye viwango vyenu, Mavala. Unajua ukiwa na best player sawa, mwenye quality, kwa mfano una mchezaji kama Israeli Mwenda, lazima waume hajitutumui, huyu anacheza quality anayo. Israeli Patrick Mwenda, tizama yao kapona, sawa, na wala wachambuzi hilo walizungumza, yani yao sikapona na karudi anacheza, lakini mwalimu kila kimwangalia Israel cross kamba ana assist kama 4 mpaka 5 zinaweza zimefika sasa hivi. Fullback right, ukabaji, marking, pass safi kabisa. Huyu hawezi kujitutumua, atacheza kwenye mifumo tu. Easy game. Ukiona mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, ball control, dribbling, marking, pass,
Tabu.
shot. Si umeelewa? Yaani ukiwa na mchezaji kama Mohamed Hussein, sio kila mechi anahitaji kutumia maguvu. Kuna mechi ana relax, anapiga pass, anakimbia kwenye maeneo yake, anapiga, ana enjoy soka. Hasa ndugu yangu mchezaji unaambiwa enjoy soka, ndo unakunja bukta, unakunja mpaka hapa, unachomekea mpaka tumboni kwenye kitambi. Hapo ukimaliza hapo unakunja na umu. Uonekane, yani unaonekana kabisa. Alafu unakifika pale unachukua chupa la maji unajimwagia kwanza uonekane kama umeloa jasho. Alafu ukifika kwa mashabiki unainua kidogo. Alafu unajifanya ndio ile kwamba leo mimi hapa kazi kazi. Haya, mpira unakuja Waeda Luka na Saaduni. Kuwaibia mashabiki wa Simba. Kuwaibia mashabiki. Ila baba, hakuna timu rahisi kuwaibia kama Simba. Mimi nakwambia. Ndio maana hata ule msanii wa Simba nali anale aliona Simba ili niwaibie nijipake bleach nyekundu. Mashabiki wa Simba kuibiwa rahisi sana. Yaani kuibiwa rahisi sana, rahisi sana. Yaani hakuna watu wepesi kama wale. Mimi nakwambia Simba unajua wanategewaje? Watadanganywa hapa, aletewe mbasi wakamkumbe kamkumbe ushatumika.
Ule wa nani?